Mimi naitwa Kinara, naitwa Johnson Vitima huko nyuma. Wa Kisii, nataka muambie hivi. Tukiwa huko kwao walisukuma mvua kama uchawi. Leo wakitushinda hapa. Leo wakitushinda hapa jua ikiwaka. Watalala huku, watakuja Nairobi kesho asubuhi. Unasikia? Waambie tu wakijaribu kutushinda hapa watalala huku. Tuna block junction ya Machakos. Watalala kwa junction kesho Nairobi, tupatane Nairobi kesho asubuhi tukiingia kama. Na tumewekea je mkete?
Alafu wanasema ati ile game mliwapiga ile ya Mozzart tangu wapande, wanasema ati ref aliwabeba.
Ilikuwa wapi kwanza?
Ilikuwa Kisumu.
Ilikuwa Kisumu. Hapo ni karibu na Kisii. Uchawi ulifika Kisii. Sawa. Hapa tuko mbali, hakuna mwenye kwao. Kwanza kitu ya kwanza tuko Machakos County. Hatuko Nairobi. Na hatuko Kisii County. Tuko Wembley ile ya Emirates tuko.
Kwa Wembley ya Machakos.
Whereby kikileta shida kitaumania tu kwa gate.
The last I checked, ama nikiangalia vizuri, sidhani kaa washaitupiga, because the last one yenye walitupiga tukiwa Homa Bay ni kuwaachia, tuliwaachia ili wasiteremke warudi. So they should be grateful to us. It's just a favor we did them. Shabana cannot beat us, not today, not ever. Let us watch the game, right? Tell them Maureen Diana wa AFC Kayole branch amesema tutawapiga. Yeah.
Mi naitwa Joseph Mutanyi. Nilianza kusupport AFC Leopards ile wakati mara mwisho yenye walichukuanga ligi.
1998.
Exactly.
Shabana wanasema ati nyinyi ni mabibi zao bana, utawaambia ni ati hamjai wapiga tangu wapande.
Sasa Shabana wakisema tu sisi ni mabibi zao na Gor Mahia itasema nini? Shabana ni makazini. FC Gor Mahia ni mashemeji. Sasa hivyo ndio iko.
FC Leopard is a big brand, is a movement, is a cult. We support to the death.
You support to the death.
To the death.
Shabana wanasema ati ile time yenye mliwapiga once Mozzart Cup ati mlibebwa na ref. Ni kwa nini wamewazoea hivyo?
Shabana timu ndogo, timu ya ushago, unaona? Then we talk about football, don't mention Shabana. Shabana club ya ushago. FC is a cult, is a movement.
Mi naitwa Soldeba, chairman AFC Leopards Kayole chapter. Nimeanza kusupport AFC Leopards tangu 2011.
Shabana wanasema wamewazoea sana ati mliwapiga once tangu wapande, na wanasema hiyo game ya Mozzart ati ref aliwabeba. Wewe unasema aje?
Unajua Mozzart ilikuwa ni tournament. So tournament inabakia yule vile amejipanga vizuri, ukipigwa vibaya, ukicheza vibaya inakupiga nje. But ukiangalia kuanzia kuenzi zetu za historia, boss, FC is a big club bana. Hata ukiangalia tu leo peke yake, angalia vile mafans wamekuja. Tushajaza grao, hii space haitutoshi. So ile kitu tunaomba kama unaweza patiwa nafasi nyingine siku nyingine, tunabeat leo. Ukiangalia hata pia table saizi hafai kuwa naongea mbaya kwa sababu hao wana like kwa number 7, number 8 huko. Sisi tuko hapa number 5, tunacheza number 5. Tofauti ni points 3 ama points 2. So leo tunawachapa, tunazidi tu kufungua hiyo gap. So hakuna ubabe. Ikiwa ni ubabe, sisi ndio bado tumeshikilia ubabe East Africa bado. Timu kubwa hii.
Tuambie unaitwa aje, ulianza kusupport AFC lini?
Mi naitwa Sami, nilianza kusupport FC 2014. Niko kwa branch ya Lindi Sacco, huko ndo niko. Sasa venye Gusii tulienda Gusii, tukacheza na Shabana, venye walitufanyia, tunarudia hapa hapa. Tunawapiga leo. Hata kama ni nje ya uwanja, tunawapiga bado. Hatuwaachilii.
Nani jina yako ni gani? Anzia.
Eden Mbatse Mbirikinze Sasa Rongai branch.
Ulianza kusupport AFC lini?
Nilianza kusupport FC kuanzia kitambo. Siwezi ikumbuka. Nikianza kusupport Chelsea, nilikuwa na support FC. Nilianza kusupport Chelsea 2003. So the time nilianza kusupport FC.
Ni kwa nini Shabana wanawazoea hivyo?
Shabana hawajatuzoea, tumekuwa tukiwa keep kwa ligi. Hatutaki waende kwa sababu wako na fan base. Watupe pesa, tuwape pesa. Shabana si eti ni timu ya kujilinganisha na sisi.
Mi naitwa Shikuku Francis. Nilianza kusupport AFC Leopards 1993 when I was 6 years old.
You are 6 years old.
Yeah.
So you are there to witness your last league title, 1998.
I was very much aware of what was happening. And The biggest thing in football is not all about winning titles. It is about having that culture, heritage, and everything. Just ensuring we pass on this our heritage to the next generation. So winning title is just part of it.
Mi naitwa Ngwe Mziwanda, nimeanza kusupport FC 2010 wakati wa Kinimbalambala, hiyo ndio time nilianza kusupport FC, lakini tangu hapo imekuwa hivyo. Kuongea mnaweza mkaongea, lakini matokeo ya jana huwezi ukatumia kuunganisha na ya leo. So today we are expecting FC kufanya magic, na FC imekuwa na form pia, Shabana wako na form, na tuna expect FC kama kwa sababu tuko home, we are going to utilize advantage of home kumaliza Shabana.
Mimi naitwa Dante Junior, nimeanza kusupport FC 2010. Niko kwa Lindi branch. Na mimi naona leo hawa Shabana leo lazima tuwatandike man. Wametuzoea ndio, wamesema oh, lakini leo hapa pointi 3 muhimu. Na tunaona tukitoka hapa na pointi 3 tutakuwa na morale hata kubeba hii league.
So unaona mkibeba ligi hii season, mnaweza mko na hiyo najua mko 9 points behind.
Yes, tunapea coach time na tuko sure wa player tunawapea morale. Once tumeshinda hii game na tushinde derby, sisi tutakuwa tumechukua hiyo league, tunabeba league man. Sasa unaona game ya leo, imani hiyo ni rahisi kwetu. Bao ni 2, point ni 3.
Na ni kwa nini Shabana wamekuwa wakiwazoea bana? Tangu waingie ligi I think wameshinda mara tatu, nyinyi mmeshinda 1.
Kwa sababu man, game hao sasa ndio wametuzoea, but game ikikuwa QC wanakuja ndio wanatupea hiyo pressure nini, lakini tuna nini? Leo hii wenyewe tuko hapa field na tumekuja kwa wingi na tunawashua leo man, FC lazima itoke hapo na point 3. Shabana leo hawataikipenda.
Juu nakumbuka mara ya kwanza tukiwa pale Gusii Stadium, walitupiga bao 2 ya haraka haraka, lakini baada kidogo tukakuja tuka equalize. Ile ku equalize kidogo kidogo tulikuwa tunaenda draw, lakini baadaye wakatupiga 2-1. Lakini leo wataenda nyumbani wakilia.
Wataenda nyumbani wakilia. Kwa nini ama jamaa tangu wapande KPL wamewazoea sana?
Hawatazoea, tumechezea kwao. Saa hii wako away, sisi ni kama tuko home. Hasa lazima tushinde.
The only time mliwapiga ni Mozzart Cup ile quarter ile 1-0. What has been going wrong?
When a young bull is coming up, you don't go hard on it. Yeah, unaiacha at least you go soft on it, ikue kubwa kwanza. So
So unaita unasema ni kabul kadogo. Ni kabul kadogo.
in Kenyan football, they are still that, they are very young.
They are small.
So we just have to pole pole to, they'll come up.
Game ya leo unaona ikienda aje?
Game leo ni FC kichwa. Ingwe kichwa.
Prediction ngapi ngapi?
Nimekuambia FC kichwa.
2-1, 3-1.
Usiweke mambo na goals. FC kichwa. Weka kitioke kichwa. Tumekuja hapa kutoka Kajiado, sio ni watu wa Rongai branch. Tumekuja hapa, hii ni Rongai branch hii. Tumekuja hapa na huwa hatuogopi.
From now till the end of the season unaona mkimaliza wapi?
Tutamaliza top 4. Actually tutamaliza top 4, of which itakuwa fiti kwetu. Kama mafans tutakuwa hapo, tutashukuru.
Na pia hiyo outcome ya FKF Cup, najua Mara Sugar iliisha vile iliisha, but
Yeah, kumekuwa na outcomes venye tulikuwa huko game ikaharibika, so hatujui kama itarudiwa ama tumeondolewa.
na hii season mnaona mkibeba kikombe yoyote?
Kwanza kitu ya kwanza Mozzart Bet, kuna vile FKL imecheza game wakatutoa, lakini hatutakufa nguvu sababu sisi ni mafan, hii mashabiki.
Nyinyi ni mashabiki.
Lakini FKL kuna vile mchezo wamecheza hapo mbele ndio wakatutoa kwa hiyo Mozzart Bet, lakini Mungu naye anajua moja bado tutabeba.
Anajua.
Unakumbuka mara mwisho sisi tukubeba hiyo kikombe tukiwa pale Nyayo Stadium. So hii wacha tuachie Mara Sugar wachukue hiyo kikombe, lakini hii hapa Machakos Stadium within 30 minutes matokeo itakuwa.
Matokeo itakuwa. Any silverware chances this season?
This season we are going for everything. We are waiting for the Mozzart judgment. We hope they will use their common sense. Both the KPL and the Mozzart, we are going for both of them. Yeah.
Mnaona mkibeba kikombe yote hii season?
Unajua season hukuwa na mambo yake. Wacha tuongee kama imeisha, lakini we are still hopeful. Anything can happen. Hata hii ligi bado tuko na matumaini, hatuja give up na tunaweza pia tukabeba.
All the best FC, mshinde po, washinde hata kama ni 1-0, 2-0, tutakuwa tuko sawa.